Bido Bido hapa bana, ni WIZER TV online, naongea hapa ni Mr. Edward kutoka Kutema Sunny Boy. Eh bana, niko na brother hapa Bido Bido. Tutakwenda kupiga naye mastori kwa siku ya leo. Eh bana, mambo vipi baba?
Fresh.
Kama kawa kaka.
Makaa.
Umependeza bwana.
Asante sana.
Ewa, tulitegemea kama utakuja kwenye sherehe.
Yes, sasa ni kwamba hivyo nimekuja tu kumsupport blaza hapo.
Na umekuja kumsupport mwanako.
Yeah.
Yaani tumeshangaa wasanii wengi hawakufika kwenye sherehe, hatujui shida nini sasa.
Niseme kwamba maybe labda pengine kada sikuwafikia na kama simafikia labda pengine hakujisikia kuja, lakini nimeona nije tu kumsupport blaza.
Na umekuja kumsupport kwa sababu labda na wewe ipo siku labda atakuja kusupport.
Ndo support, yani ndo support inavyokuaga blaza. Yani support unajua kwamba day na wewe next time labda unaweza katokea bila kwenye ile hatua ambayo anapitia this time, labda ukapitia na wewe.
Yeah. Lakini siku hizi tunaona ukaribu wenu nyinyi na Stasha, naona kama umezidi sana, umepitiliza, kuna kulikoni?
Huyu hapa mama, sogea.
Ba tunaona ukaribu wenu umezidi kati yako wewe na Bido Bido, kulikoni kati yenu?
Kana kama unawaza nini?
Na tunategemea labda Valentine Day mtakuwa nyinyi wawili.
Yeah.
Mseme neno basi ili tuweze kujua zaidi.
Yaani mnavyohisi ndio hivyo hivyo.
Ukaribu wenu umezidi sana lakini.
Yeah.
Kweli ni kaka na dada ama kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu?
Wewe unahisi nini?
Nasi kama mpo kwenye mahusiano tayari.
Kama na hivyo.
Kaka, ndio shemeji huyu.
Uhakika.
Uhakika kabisa. Hapa ndoa uhakika.
Ha?
Ndoa hapo uhakika.
Uhakika.
Bana, umechukua kifaa kaka.
Asante sana.
Bana kaka, lakini tumeona kazi yenu ambayo mmefanya kazi nzuri ambayo sasa hivi inasumbua sana mitandaoni. Hivi ile idea kati ya yeye na wewe, nani alitoa ile idea?
Niseme kwamba mimi ndo nimetoka kwa sababu mimi ndo nimemshirikisha yeye. Ya kuna maana idea ya kwangu, yeye ndo nikamshirikisha tu kwenye idea.
Ni hatari. Bana, lakini kuna ile idea, kuna ile ngoma ambayo umetoa. Kwa wewe ndio ulimshirikisha yeye kwa sababu tukiachana kwa masuala ya mapenzi, mlifanya kikazi.
Ya kikazi zaidi.
Zaidi kikazi. Okay. Sasa tukipenda tufahamu kuhusu nani kazi ambayo mnafanya. Mko kwenye lebo ama kati ya muziki na mahusiano wapi ambacho mnatia sana mbele mkiwa?
Mziki kwa sababu ina maana sio kwenye lebo, ina maana ni kazi, ina maana mimi kufanya naye, sio labda pengine kwa sababu ni mtu wangu ndio nimefanya hivi, no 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 no. Ina maana nimepata mikakati, yani kama ni kumlipa nilimlipa, yani kwamba kama ni brand yake natembea na brand yake yani. Kwa ina maana kila kitu nakizingatia kwake.
Sasa ikitokea msanii mwingine anataka kufanya naye kazi.
Kwamba yeye yani kuja mwingine anafanya naye kazi. Uhakika.
Uhakika.
Kwa sababu kazi ni kazi, yani kuna au uhakika kabisa.
Ile kushikashika ile. Na utafurahi ile kushikashikwa na
Akiniruhusu nitafanya.
kama kuruhusu hauwezi kufanya. Tutegemee kabisa hiyo kuoa ni hii au bado mwakiko ni mahusiano, tutegemee ndoa siku hizi ama aje?
Ah, bado tunaandaa hivyo.
Tofauti na ngoma ambayo mmetoa, tutegemee kuna nyingine na ni ngoma ambayo mnaandaa kali.
Labda, lakini tusubirie kwanza hiyo, labda kuna nyingine.
Bana, kuna hii sherehe mmekuja mbona mida jioni sana. Changamoto gani mmepata njiani? Changamoto ambayo mmezipata njiani?
Alisema kwa upande wangu mimi si unajua tena. Nilikuwa na kazi nyingine so ikawa ndio hivyo tumechelewa.
Bana, ni hatari sana. Bana. Kama jinsi unavyoona bana, ni sherehe hapa, ni vibe kama jinsi unavyoona, na nilikuwa na Bido Bido hapa tulikuwa tunapiga naye story. Bana, ni hatari sana. Asante sana, asante sana.